Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Natumaini mmekuwa na siku njema. Tunaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, tunaendelea kusali, tunaendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunapata somo kutoka kwa Samueli wa kwanza sura ni ya 7. Tasoma kuanzia mstari wa 2 hadi wa 11. Tangu sanduku la Mwenyezi Mungu lipelekwe mjini Kiriathi Yearimu, muda mrefu ulipita, miaka 20 hivi. Wakati huo Waisraeli wote walimulilia Mwenyezi Mungu. Samueli akawaambia Waisraeli, kama mnamrudia Mwenyezi Mungu kwa moyo wenu wote, ni lazima muondoe kati yenu miungu ya kigeni na sanamu za Ashtarothi. Mwelekeeni Mwenyezi Mungu kwa moyo wote na kumtumikia yeye peke yake, naye atawaokoa kutoka mikononi mwa Wafilisti. Hivyo Waisraeli wakatupilia mbali sanamu za Mabaali na Maashtarothi, wakamtumikia Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha Samueli akawaita Waisraeli wote wakutane huko Mispa. Akawaambia, huko nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Hivyo Waisraeli wote wakakusanyika huko Mispa. Walichota maji na kuyamimina mbele ya Mwenyezi Mungu, wakafunga siku ile yote na kusema, tumetenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Samueli alikuwa mwamuzi wa Waisraeli huko Mispa. Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa mzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Beth-Kari, wakawaangamiza. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kusimama na sadaka zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kusimama na nini? Na sadaka zetu. Jamani, tunapitia mambo mengi, tunapitia vita vingi, tunapitia mambo mengi katika maisha yetu, lakini wakati tunasimama na sadaka zetu, sadaka zetu huzungumza mbele zake Mwenyezi Mungu. Sadaka zetu hunena mbele zake Mwenyezi Mungu. Sadaka zetu tunapozitoa, kuna jambo ambalo zinafanya mbele yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Zinatuombea mbele yake Mwenyezi Mungu, zinazungumza, zinawasilisha hoja zetu mbele za Mungu. Sadaka inasema nimefika hapa kwa ajili ya fadhaga, nimefika hapa kwa ajili ya magonjwa kwa nyumba yangu, nimefika hapa kwa ajili ya mtoto wangu, nimefika. Zinazungumza mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa hivi: sanduku la Mwenyezi Mungu lilipelekwa mjini Kiriathi Yearimu muda mrefu ulipita, miaka 20 hivi. Wakati huo Waisraeli wote walimulilia Mwenyezi Mungu. Sanduku lilikuwa, walimulilia Mwenyezi Mungu. Samueli akawaambia Israeli, kama mnamrudia Mwenyezi Mungu kwa moyo wenu wote, ni lazima muondoe kati yenu miungu ya kigeni na sanamu za Ashtarothi. Yaani sanduku la agano liko, sanduku la Mwenyezi Mungu liko, lakini bado watu wanamulilia, lakini bado wako na miungu, bado wanaenda kwa matambiko zao, bado kuna vitu wanafanya ambavyo sio za Mwenyezi Mungu.
Haya ndio mambo ambayo inafanyika katika maisha yetu ya kila siku. Tuko na watu wengi ambao kweli wanamtambua Mwenyezi Mungu, wanajua Mungu yuko, wanajua uwepo wake Mwenyezi Mungu, lakini bado wameshikilia mambo fulani, lakini bado wameshikilia miungu, lakini bado wameshikilia matambiko, lakini bado wanafuatilia miungu za ukoo, lakini bado wanafuatilia vitu ambazo, vitu kama hizi zinafanya neema za Mungu haziingii. Unakuja kanisani tunakubariki, na huku kwenye mfuko, kwenye nguo, kwenye sijui suruali, kwenye sijui wapi umefungia sijui nini. Sasa inamaanisha kuna watu ambao wanamkubali Mwenyezi Mungu lakini wanaishi maisha ambayo iko double. Wako kanisani tena wako kwenye mambo ya nje. Wako kanisani lakini bado wanafanya vitu za kishetani. Wako kanisani lakini bado wanatambika. Wako kanisani lakini bado wanafanya vitu ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Wako kanisani lakini bado wamejichanganya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafanya misingi yetu ya Kikristo inatikisika, haikai imara. Mungu anapotuangalia anashangaa, wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa ulimwengu, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa miungu, wewe ni mtu wa kuleta waganga na wachawi kwako, kuleta waganga na wachawi kwa duka lako, kufanya nini? Wewe ni mtu wa aina gani? Ni kama haujatangaza msimamo wako vizuri, hatukuelewi. Jamani, hatukuelewi. Tuko na watu wengi aina hivyo. Ndio siku ya leo kupitia kinywa cha Samueli anatuambia acha hizo miungu ndio upate faida kutokana na sanduku la Mwenyezi Mungu ambalo liko kati yetu. Limekaa miaka mingi, zaidi ya miaka 20, lakini hatufaidiki. Parokia zetu, kwenye vikundi vyetu vya sala, uwepo wa Mungu upo, sanduku la Mungu liko, lakini halitufaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado tumeshikilia na kuweka miungu fulani mahali ambapo tunaishi. Bado tumeshikilia na kuweka vitu fulani mahali ambapo tunaishi, na hivi vitu vinatuvuruga, vinafanya kazi ya Mungu isiende mbele vizuri, vinafanya kazi ya Mungu isisimame imara. Mimi na wewe tunahitaji kubadilika. Mimi na wewe tunakumbusha siku ya leo, ondoa miungu kati yetu, miungu ya kigeni. Angalieni Ahabu, kwa sababu ya mke wake aliingiza miungu na ikamfanya akapoteza neema ya Mungu, ikamfanya akafa kifo kibaya. Lakini ukitupilia mbali miungu utaona baraka. Gideoni alitupilia mbali miungu akapata baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo Waisraeli wakatupilia mbali sanamu za Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio tunaomba hilo wana Padre Pio, tukatupilia mbali sanamu zote, tukatupilia mbali miungu zote ambazo tumeingiza katika maisha yetu, na tuanze kumtumikia Mungu wetu wa pekee, Mungu wa babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na baada ya kufanya hivyo, kisha Samueli akawaita Waisraeli wote wakutane huko Mispa, akawaambia, huko nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Yaani ukishatupilia mbali hizo miungu, miungu za Baali na nini na nini, ukishawatupilia mbali, mimi Samueli nitamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Inamaanisha simuombi Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu kwa sababu hamujatupilia mbali miungu. Tunakaa kama tumechanganyikiwa. Sasa nitaambia Mungu namna gani? Tetea watu hata kama wako na miungu watetea. Hapana, tupilia mbali miungu, nami nitafikisha kesi yako mbele zake Mwenyezi Mungu. Tupilia mbali miungu, nami nitafikisha kesi yako mbele zake Mwenyezi Mungu. Usipotupilia mbali miungu za Baali, sitakuombea, sitawaombea. Nitakuwa nafanya kazi ya bure, kwa sababu hata hamtakutana na baraka, hata hamtakutana na mambo mazuri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo badilika. Mimi nataka niombe Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, lakini sala zangu zitafika mbele zake Mwenyezi Mungu vizuri ikiwa wewe utatupilia mbali miungu ambazo umeziingiza katika maisha yako. Naomba ukajidisconnect, mwana Padre Pio, disconnect yourself kutokana na hizo miungu. As you disconnect yourself kutokana na hizo miungu, jiunganisha na Mungu wetu wa ukweli, nami nitawaombea. Hivyo Waisraeli wote wakakusanyika huko Mispa, walichota maji na kuyamimina mbele ya Mwenyezi Mungu, wakafunga siku ile yote na kusema, tumetenda dhambi. Yaani walifanya toba. Jamani, mara nyingi tumemwacha Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tumeacha Mwenyezi Mungu na kujishughulisha kwa mambo ambayo haitufaidi, na kufuatana na watu ambao na vitu ambavyo havituunganishi na Mungu, na kufuatana na vitu ama watu ambao wamefanya maisha yetu ikuwe magumu, kwa sababu ni Mungu wa kutubariki. Na maanisha ukiingiza kitu kingine ambayo sio Mwenyezi Mungu, upande wa baraka sahau, sahau. Baraka zinakuja kwa watu ambao wameunganika na Mwenyezi Mungu. Ndio tunapowalilia kwake Mwenyezi Mungu, unaona jinsi Mungu anavyotutetea, anavyotupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jamani, kwa njia moja au nyingine tulimkosea Mwenyezi Mungu. Tuliingiza miungu katika maisha yetu. Ulienda kwa waganga wakakukata kwa mgongo, wakakukata kwa ulimi, ndio uongea maneno matamu ya kupendeza mume wako. Wakakukata kwa mgongo, wakakukata kwa mikono, kwa kuapa vitu vingi. Ni wakati wa kuambia Mungu, naomba toba. Ninajitoa huko, ninaomba toba, Mungu nisamee. Ndio maana hawa Waisraeli waliomba msamaha kwa Mungu wakisema, tumetenda dhambi. Jamani, tumetenda dhambi, nimetenda dhambi, umetenda dhambi, tumetenda dhambi, tumemwacha Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kumrudia nani? Mwenyezi Mungu. Tunapomrudia Mwenyezi Mungu, utaona mambo ambayo atafanya. Mrudieni Mwenyezi Mungu. Acha maisha machafu, wewe mrudie Mwenyezi Mungu. Unapomrudia Mwenyezi Mungu, utaona jinsi anavyoenda kukupigania wewe. Utaona jinsi anavyoenda kukutetea wewe katika maisha. Hata kuacha, Mungu atasimama na wewe. Amina. Mungu anaenda kusimama na wewe, mimi na wewe. Tusiogope hata kidogo. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Msadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia na kumsadiki Mwenyezi Mungu, njia zinafunguka. Piga hatua. Maneno ya kukaa na sanduku la Mwenyezi Mungu mahali petu, lakini bado tunajichanganya.
Maparokia zetu watu wanakuja, tunasali nao pamoja, tunashiriki katika misa, lakini wanaishi maisha double, wamejichanganya. Sio vizuri. Bado wanapenda mambo ya giza, ingawaje wanajifanya fanya wanapenda mambo ya Mungu, lakini hii ni ya kujifanya tu ili watu watasemaje. Sio vizuri. Tunataka maamuzi ya kumwamua Mwenyezi Mungu. Kama kuna vitu vingine ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu, achana nazo, mtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Sasa Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hii mambo inafanyika watu wanaposikia umekusanyika, mmekusanyika, mmeanza kuja pamoja, kuna mabadiliko, kuna mambo mazuri yameanza kutendeka kati yenu. Wafilisti wanakuja, watu wa kuwashambulia wanakuja, watu wa kuwatesa wanakuja, wanakuja kuwatesa katika maisha yenu. Kwa sababu gani? Wamesikia mmekusanyika, wamesikia muko pamoja, wamesikia kuna vile mnajikusanya pamoja na mmeshika mambo ya Mungu. Wafilisti lazima wainuke. Tumsifu Yesu Kristo. Unapompenda Mwenyezi Mungu kiukweli, sasa unapotupilia miungu za watu na kushika Mwenyezi Mungu, Wafilisti lazima watainuka. Unapopenda misa, unapopenda kusali, unapopenda kuja kwenye huduma, lazima watu watainuka dhidi yako. Na wanapoinuka dhidi yako, ninasema hivyo, vita sio vya kwako, ni vyake Mwenyezi Mungu. Acha Mungu akupiganie, acha Mungu akutetee, acha Mungu apigane hivyo vita. Na Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Waliwaogopa kwa sababu walikuanga tishio kwao, wamekuwa wakiwadhulumu na kuwatesa. Hasa tu ni lazima waogope. Lazima tu waogope kwamba hawa watu sijui watatufanya nini, hawa watu watatuumiza, hawa watu watatudhuru, hawa watu watatuharibia maisha. Lazima tu waogope. Walipoogopa wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Mwenyezi Mungu. Jamani wana Padre Pio, tunapoona Wafilisti wameinuka, nenda kwenye Samueli, nenda kwenye mapadri, nenda kwenye mlezi, mwambie haya mambo fulani fulani yameanza kuinuka katika maisha yangu, naomba ukanisaidie, ukanililie kwa Mwenyezi Mungu. Usiache kumulilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Tumulilie Mwenyezi Mungu. Mnatuambia tunamulilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili yenyu. Tusipomlilia Mwenyezi Mungu, Wafilisti watawamaliza. Atuokoe kutokana na mikono za Wafilisti. Jamani, mikono za Wafilisti sio mikono mizuri, sio mikono ya kukubali kukaa kwa hiyo mikono. Watakumaliza, watakuua, watakufanyia madhara mabaya. Sio watu wa kuweka imani yako ya kutaka kupatikana katika mikononi mwao. Ni watu ambao wako tayari kufanya jambo lolote baya kuhakikisha kwamba wamekumaliza, kuhakikisha kwamba hauinuki mahali popote, kuhakikisha kwamba hata kama ni uhai wako wamekutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ni uhai watafanya nini? Watakutoa. Jamani, tumtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Tumsadiki nani? Mwenyezi Mungu. Tunapomsadiki Mwenyezi Mungu, tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda. Hata Wafilisti wakiinuka dhidi yako hawatakuweza. Hata Wafilisti wakiinuka dhidi yako hawatakuweza.
Hata Wafilisti wakifanya nini? Kwa sababu umefikisha ripoti yako kwa Samueli, Samueli atakulilia kwa Mwenyezi Mungu. Umefikisha kwa mapadri, tutaifikisha kwa Mwenyezi Mungu, utaona chenye Mungu atafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka. Sadaka inanena. Sadaka inazungumza. Tunapotoa sadaka mbele zake Mwenyezi Mungu, hii sadaka inazungumza. Hii sadaka tusiende kumlilia tu Mwenyezi Mungu mikono tupu. Jamani wana Padre Pio, tujifunze. Mimi sitaki mkose kujua. Mulilie Mwenyezi Mungu. Mulilie Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mwenyezi Mungu, unapomtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda. Lakini simama na sadaka yako. Simama na sadaka kwa ajili ya watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama fulani, yeye anasimama na sadaka ya watoto wake kila mwezi. Anasema, Father, hii ni sadaka ya watoto wangu. Naomba endelea kuwaweka mbele zake Mwenyezi Mungu katika masomo, katika afya. Mungu awaondolee magonjwa wawe vizuri. Anaelewa nguvu ya sadaka. Mungu anakuambia, padri, hii ni sadaka kwa ajili ya mume wangu, mtolee. Hii ni sadaka kwa ajili ya kazi ya mikono yangu, toa. Kataa kutoa, Wafilisti wanakuja. Sasa ni lazima Samueli asimame na sadaka. Ni lazima Samueli asimame na sadaka. Hiyo sio siri. Kuna nguvu ya sadaka ambayo hata tuwezi eleza. Inakuwa ni kama umemkopesha Mungu, unadai sasa. Mungu, nimekukopesha hii, kama umemkopesha unadai. Sasa Samueli alisimama na sadaka ya mwanakondoo mbele zake Mwenyezi Mungu, ikateketezwa. Mungu akakubali hiyo sadaka. Sasa Wafilisti walipokuja kuwashambulia Waisraeli walikipata cha moto. Nini ilifanyika? Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Nini ilifanyika? Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti. Yaani, na Mungu apewe sifa. Yaani aliwashutua wote. Naomba Mungu ukatoe sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti ambao wanatufuatilia, ambao wamekuja kutushambulia katika maisha yetu, waweze kuondoka katika maisha yetu na kuwavuruga Wafilisti. Tunawavuruga Wafilisti wote, tunawavuruga akili zao, tunawavuruga katika kila jambo, wasije wakapata nafasi hata kidogo ya kuja kututesa. Unajua, ukivuruga watu ni umewachanganya, ni kama umewaconfuse, hawajitambui na hawajui cha kufanya. Mara nyingi watafanya maamuzi ambayo itakufaidi wewe. Ndio maana hata wakati mwingine Mungu akivuruga watu, kama ni kotini, wanaangua vitu ambavyo ni vipengele ambavyo vinakusupport wewe, vinakuunga mkono, havikushtaki, vinaendelea kukuweka huru, kwa sababu Mungu amewavuruga. Baadaye watajiuliza, niliongea nini? Tumsifu Yesu Kristo. Umewahi kutana na mtu anakuelezea vitu mpaka unamshangaa huyu, unamshangaa Mungu, huyu mtu anajitambua chenye anasema, na anasema tu kila kitu, anafikiria ni mzaa, lakini wewe unavielewa vizuri. Sema, amesema hivi, kumbe huyu mwingine alisema hivi, huyu mwingine akasema hivi, kumbe anasema kama mzaa. Baadaye siri yote imefanya nini? Yaani Mungu huwavuruga akili wa Filisti. Na mimi ni ombi langu, wakavurugwe na wakavurugwe kabisa. Mungu kavuruge Wafilisti wengi, wavuruge akili, ili hata wasielewe ratiba yao, ili hata wasielewe walikuwa wamepanga nini. Mungu anapowavuruga hawataelewa hata walikuwa wamepanga nini. Watashtuka mipango yao yote wametuambia, watashtuka ratiba zao zote tumezijua, watashtuka chochote ambacho walikuwa wamepanga juu ya maisha yetu wametuambia, na ndio tumetumia kuwamaliza.
Ni kwa sababu ya sadaka ambayo Samueli alitoa, na pia kwa sababu Waisraeli walitupilia mbali miungu. Wangekuwa, unajua kuna kukaa na sanduku la Mwenyezi Mungu lakini hamulitumii. Ndio maana tunakaa hata wakati mwingine parokia zingine zetu ziko hata na mahali pa kuabudia Ekaristi, Adoration Chapel, wako na chapel ya kusali, lakini watu wanaparokia waitumii. Unapata watu wengine wametoka kwenye parokia zingine wanakuja kusali kwenyu, na nyinyi wenye hiyo Adoration Chapel hamuingii hapo hata kidogo. Jiulize, ni siku gani uliingia katika Adoration Chapel? Tumia sanduku la Mwenyezi Mungu liko kati yetu. Hata unaingia tu kanisani kama kondoo, kama mbuzi, hata upigi magoti, piga goti. Kuna sanduku la Mwenyezi Mungu liko hapo, tabernacle iko hapo, piga goti. Sasa Wafilisti waliposhtuliwa na ngurumo na Mwenyezi Mungu, ilibidi watoroke, wakafuatiliwa na Waisraeli. Yaani wenye walikuwa wamekuja kuwashambulia, tunawafukuza. Wenye walikuwa wamekuja kukushambulia, tunawafukuza katika jina takatifu la Kristo. Hawatakuweza. Waliwafuatilia na kuwaangamiza wote. Tusipotupilia miungu, tusiposimama na sadaka yetu, Wafilisti ndio watatufuatilia na kutuangamiza. Lakini tukisimama na sadaka zetu, na tukiondoa miungu za Baali kati yetu, na tutegemee huyu sanduku la Mwenyezi Mungu. Tutegemee huyu sanduku la Mwenyezi Mungu. Tukifanya hivyo, mambo yetu itaenda vizuri. Tukifanya hivyo, njia zetu zitafunguka. Tukifanya hivyo, ushindi wa Mwenyezi Mungu utakuwa kwetu. Utashangaa yale ambayo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu. Utashangaa hata na miujiza ambayo Mungu atatufanya katika maisha yetu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu na fanya maamuzi kama Mkristo. Wewe ni Muisraeli, mwana Padre Pio. Fanya maamuzi. Simama na sadaka yako. Ondoa miungu katika nyumba yako, katika kazi yako. Zenye walikukatia katia kwa mwili, sema katika jina takatifu la Kristo, niliwekewa hizi vitu kwa mwili, sasa ninawakataa, ninawacancel, ninawafuta, najiwekea ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii mimi ni mtoto wa Mungu. Utaona jinsi Mungu atakavyo kupigania. Utaona jinsi Mungu atakavyo kutetea. Utaona jinsi Mungu atakavyo kutetea. Sasa wana Padre Pio, Wafilisti wako mbele yetu. Wafilisti wako tayari kutushambulia, lakini sisi hatutakubali. Kwanza tuko na sanduku la agano, sanduku la Mwenyezi Mungu. Yaani tuko na kile ambacho tunahitaji kuweza kushinda vita vyote. Mbona tukubali tushindwe na hawa watu ambao hawamwabudu Mwenyezi Mungu? Tukifanya mchezo, Wafilisti watashinda na kuchukua kila jambo kutoka mikono zetu. Tukifanya nini? Mchezo. Tusicheze. Tusilegee. Tushike njia za Mungu, tumfuate Mungu na tufanye maamuzi ya kutuwezesha kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, nataka watu wa kusali, nataka watu ambao wameamua. Tafadhali, hakuna cha kulegea, hakuna cha usingizi, hakuna cha kuwa mvivu. Ukiwa mvivu, Wafilisti watafanya kwako mchezo. Amuka, tupilia mbali miungu, shika Mungu, shika Yesu wa Ekaristi. Mwana Padre Pio, usijitenge na Yesu wa Ekaristi. Kaa karibu na Yesu wa Ekaristi. Kaa karibu na neno lako Mwenyezi Mungu. Simama na sadaka zako. Kataa, watu wengine wanatoa wanabarikiwa. Watu wengine wanatoa kuna ulinzi wanapata. Shauri zako wewe, tia bidii, fuatilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo naomba Mungu siku ya leo akasimame na kila mmoja wetu na akatuondoe katika mikono za Wafilisti na aweze kutujalia ushindi. Na ni kwa sababu ya sadaka Waisraeli waliweza kuwashinda nani? Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuombea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru nikijua umetenda na unaenda kutenda, na mambo makubwa ya kimungu inaenda kutendeka katika maisha yetu. Dakika hii naanza kuvunja na kuharibu mabaya. Naanza kuvunja na kubomoa na kuondoa miungu kati yetu. Miungu ya Baali, aina yote ambayo sio Mwenyezi Mungu kati yetu, naanza kuivuruga in the mighty name of Jesus. Ile ambayo imewekwa kwenye miili zetu, ile ambayo imewekwa kwenye maduka na kazi zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye vitabu za watoto wetu, kwenye chakula, mahali pote tumeziweka, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Nasimika Roho Mtakatifu, Mungu aishie milele, tunamweka katika familia zetu, ndio tunamweka katika watoto wetu. Njia zinaanza kufunguka sasa, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaanza kuonekana. Mungu, wewe ndio tegemeo letu, tunakutegemea wewe. Naomba ukatupigania katika maisha, naomba ukatupigania katika maisha. Wafilisti wamekuja kutushambulia. Dakika hii tunamulilia Samueli, tunawalilia mapadri watuombee. Tunapoomba Mungu pia tunasimama na sadaka zetu. Mungu, angalia katika sadaka za watoto wako, jinsi watoto wako wanavyokutolea, watetee na wapiganie, watetee na wapiganie katika maisha. Mabaya isiwafuatilie hata kidogo, na cancel na kufuta nguvu zote za giza. Tunaharibu hii sadaka sasa, inafuta sadaka zote ambazo watu wametoa juu yako. Wametoa ili uteseke, wametoa ili uharibike, zinafutika zote in the mighty name of Jesus. Sasa wewe, sadaka ambayo tumesimama na siku ya leo ya misa takatifu, sadaka ya fedha zako, sadaka ya matoleo yako kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, naomba ikakuletee uponyaji, naomba ikakuletee ushindi. Tuna na kupresent mbele zake Mwenyezi Mungu. Uponyaji wa mwili uingie, uponyaji wa roho uingie, uponyaji katika ndoa, katika kazi, watu wapate kazi, wapate ndoa, wapate maisha mazuri, maisha matakatifu. Njia zinafunguka. Anzeni kupokea ushindi, anzeni kupokea na mazuri mengi na mema mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, katetee watoto wako, kawapigania katika maisha, na vunja mabaya yote, inaondoka in the mighty name of Jesus. Vile kweli tunamtumainia na kumtegemea Mungu, Mungu katende na katende kabisa. Wafilisti wanaotufuatilia, Mungu ameshawaweka katika mikononi mwetu, tunawafukuza wote. Wafilisti wa magonjwa, wa ufukara, wa kukataliwa, wa kusumbuliwa kazini, wa kutopata kazi, tunawafukuza wote in the mighty name of Jesus. Tunaondoa wote katika jina takatifu la Kristo. Hamuna mamlaka kwetu. Hamuna mamlaka kwetu. Hamuna mamlaka kwetu. Sisi ni Waisraeli, sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu, na tumekataa miungu na tumesimika Mungu wa kweli, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo. Ndio tumesimika katika familia zetu na katika mikono zetu na katika maisha yetu. Hatutaki miungu zingine. Kule ambako tulikuwa tumeingia kwenye maagano na miungu, tumekataa haya maagano na tunarudia maagano tuliyotoa kwenye ubatizo wa kumkataa shetani na kumkubali Mungu na kumsadiki Mungu. Naomba hiyo ikatendeke katika maisha yetu, njia zifunguke, ushindi upatikane, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ionekane kwetu, na yote ambayo tunaomba kutoka kwa mikono za Mungu tuweze kupata. Mungu afungue mikono zetu. Pokeeni baraka hizo kwenye hizo mikono, katika hizo afya, katika kila jambo muweze kupokea baraka na ushindi mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kafikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu, na sadaka zetu zikatuombee ushindi na zikatuombee mema mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuinuliwe katika maisha na tuinuliwe katika kila jambo ambalo tunafanya. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote shetani. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee kwa mwanao Yesu Kristo tuweze kupata ushindi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuwalinda. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde, Mungu awakinge na bato shetani. Pokeeni amani na pokeeni nguvu nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Mubarikiwe sana. Ni Father Aga na wapenda kweli. Tusimame na sadaka zetu, tuondoe miungu na tutaona jinsi Mungu atakavyo tupigania, na tufikishe nia zetu kwa mikono za kina Samueli, mapadri wetu waweze kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana Father Aga, tuendelee kuombeana na wapenda.